Wajomba. Kama kawa. Vipi?
Fresh.
Naona sana mwanangu. Kai bwana, mimi nataka kinyamtira hapo mshikaji wangu. Shilingi ngapi?
Mwanangu toa 5,000 eh.
Mwanangu mimi na mitatu.
Ah, mitatu mwanangu unaua. Fanya minne yani. Kidogo adjust yani.
Hiyo ndio nilokuwa nayo mwanangu, na 3,000 tu.
Tia jero. Mimi nikuamshe. Kwa sababu yani
Ah, hiyo sina. Oya boy, mimi na mitatu mwanangu, tunafanyaje hapo? Na mitatu.
Mzee ndapi nini?
Eh, kinyantira.
Ah, kama unge adjust hapo nini kwa magoli kweli yani.
Mimi na hiyo mwanangu, ni save.
Sema nini? Ah, sema turuke tu mwanangu, sababu sijajua toka nimeamsha wangu sijapakia twenzetu.
Au sio?
Kwa mwanangu.
wadua mwanangu.
Ah, mimi ngoja niruke naye mwanangu, maana unajua toka
Wewe naye tu
Basi poa mwanangu.
nimeamsha mwanangu mtaani huko.
bingwa. Eh. Roho safi.
Poa basi. Unajua sio kwa leo yani mdogo mdogo.
Panga linakukuta eh. Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea, kama kusemwa maneno ameshazoea.
Ehe, Mama Ngadu. Njoo njoo. Saizi.
Salama, ujambo?
Achana na hizo bwana Mama Ngadu bwana. Mama Ngadu, mimi na shida kidogo bwana.
Shida gani?
Sister baby.
Salama.
Kuna mshikaji mmoja alikuwa namuulizia Ansi, nimemkuta.
Hapana. Hayupo.
Ametoka. Na ule mshikaji wangu mwingine ule pastor Katuni yupo?
Wewe unajua mimi ndo mwenyekiti wako.
Ndio.
Unajua mimi ndo mtawala wa hapa.
Nikusaidie nini?
Mimi kwanza sina mke ujue.
Una mke?
Sina mke.
Sasa nikusaidie nini?
Mimi nakutaka Mama Ngadu bwana.
Si ukaoge.
Ah, usiseme hivyo Mama Ngadu bwana.
Wewe sawa sawa na mwanangu Ngadu.
Usikia? Ukisema hivyo unakosea.
Wewe unafanana na mwanangu Ngadu, hebu nipishe tena ukome.
Sasa sikiliza Mama Ngadu, sikiliza nikwambie.
Naye hayupo. Naye hayupo.
Ametoka. Wataka kuniambia nyumba hii yote mzima uko peke yako? Eh? Hamna mtu mwingine? Eh?
Amna.
Mimi naondoka.
Nisikilize kwa makini. Mimi ndo mwenyekiti na mimi ndo mtawala maeneo haya. Utakuja ofisini. Utataka nini? Barua.
Kivyako.
Sawa.
Vyako.
Sawa.
Kivyako.
Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea, kama kusemwa maneno ameshazoea. Unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela, unamjua Ngadu mfalme wa masela. Kama lawama.
Ngadu vipi?
Safi mwenyekiti. Naona leo mwenyekiti umekuja kunitembelea katika himaya yangu, sababu kuna himaya ya mwenyekiti alafu kuna himaya ya mfalme wa Masela. Ngadu akili sifuri, sura ya mama. Ndo mimi hapa. Umekuja kwenye himaya yangu. Mwenyekiti, ujue mimi nimekuja ofisini kwako.
Nakumbuka.
Sasa nafika na umefunga, umeondoka.
Ah, sasa kuna mtu niko na mwai mnani Ngadu. Sikiza, kuna mtu na mwai hapo mara moja Ngadu.
Ah, mwenyekiti unamwahi nani mwenyekiti? Huyo mtu unaomwahi huko ndo unaniwahi mimi, na mimi si ndo nipo hapa. Na umenikuta hapa na hapo uliponikuta nataka kuondoka vile vile. Sasa mbona kabla sijamaliza mazungumzo yoyote?
Najua sijuzi umekuja ofisini ndio najua.
Sasa unayemwahi huko nani?
Kuna mtu na mwai mara moja, kuna mzigo nampelekea.
Ndo mimi hapa, huyo mtu ambaye unayemwahi huko. Mimi ndo nilikuja, mimi nilikuwa na shida ya buku mwenyekiti, nigee buku.
Ngadu, acha niende bwana.
Mwenyekiti, nimekwambia nina shida ya buku. Sasa mbona nipa buku mwenyekiti? Nipe hiyo pochi.
Ngadu, shida yako si buku tu.
Mwenyekiti, nipe hiyo pochi mwenyekiti. Wewe unaendelea kuing'ang'ania au sio? Kwa unaing'ang'ania hiyo pochi.
Sasa hii pochi Ngadu, hebu nisikize vizuri. Hii pochi unajua kuna watu mimi nawapelekea hela zao Ngadu. Sasa nikupa wewe hii pochi ni maana yake nini sasa? Acha niende bwana.
Mwenyekiti, nipe hiyo pochi.
Ngadu, naomba niende bwana.
Nipe hiyo pochi mwenyekiti.
Ngadu, acha niwahi.
Nipe hiyo pochi mwenyekiti. Leta hiyo pochi. Hizo shida za wananchi wako utaenda kumaliza mwenyewe. Mimi mwenyewe na mwananchi wako vile vile natakiwa nisaidiwe. Nipe nazo santozi.
Ngadu, unaona mpaka sendozi pia una. Ngadu vipi bwana wewe?
Mwenyekiti, nimekwambia santozi na shida nazo kwa sababu ya kuogea ogea.
Yaani mpaka sendozi unazitaka Ngadu, sasa mimi nitatembelea nini Ngadu?
Meso mwananchi wako.
Sawa wewe mwananchi wangu, sasa yaani sandozi. Uone kama utanzalisha afya yangu.
Tunabishana au sio?
Ngadu, naomba niende.
Unataka kuondoka hapo, hutaki kuondoka? Nipe hizo sandozi mwenyekiti, nimekwambia.
Basi sawa, mimi naona nende.
Subiri basi mwenyekiti, usiniambie sawa unataka kuwahi na wahi nini? Kuna kitu nimesahau. Shemeji yako mawasiliano hana.
Sasa nimnunulie mimi au?
Pigie simu yako.
Simu yangu tena nikupe wewe.
Mwenyekiti, unanipa simu yako nini?
Ngadu, acha masiala bwana, umechukua wale tumechukua Ngadu, acha mambo yako.
Kwa hiyo simu yako utoi au sio?
Sasa hadi simu mimi nitapata.
Nipe simu yako mwenyekiti. Hiyo simu unatoa utoi? Wewe niambie tu, natoa utoi. Nasema unatoa utoi. Unatoa utoi. Mwenyekiti, unatoa utoi.
Tulia, leo tulia basi. Wewe umeamua hivyo? Sawa. Yaani kumbuka mkuki kwangu.
Nipe wewe
Basi sawa, mimi naondoka.
Subiri basi mwenyekiti. Mwaka ujao ukigombania mimi nakuja kukusimamia. Lazima upate.
Sawa, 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 sawa.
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 Wewe lazima upate. Wewe huwezi kukosa.
Sawa. Sawa.
Lazima upate. Utagombania tu mwaka ujao.
Kile kile. Nipe simu hapo. Lete, wewe unanipotezea muda wewe, vipi wewe? Lete simu hapa. Hapa si umekutana na Yuda Baltazari, unamjua Baltazari? Wewe mjui Baltazari?
Hapana.
Eh? Tulia wewe. Mbavu wewe. Lete hela, pesa, pesa hauna hela. Lete hela hapa. Lete, lete, unahesabu hesabu nini? Lete hela. Pesa, pesa, pesa. Pesa mbele baba. Aha. Mimi ndo nimemshuti Baltazari vile. Hii ndo hela, we. Hii hela.
Ndio.
Lete. Wewe nitakutolea mbisu mwanangu, nitakutolea mbisu. We vipi wewe? Ehe, kingine kinini? Lete pete hiyo, lete pete. Lete pete. Alafu kimya kimya kama geto la Pididi. Kimya kimya kimya. Shh, kimya kimya. Kimya kimya.
Mwizi! Mwizi!
Ah, nini sasa? Watu wametulia wana mawazo yao au sio bwana? Mwanangu unakuja unanirushia au unarushia simu au sio? Yaani watu tulia, usiniambie habari zako namna gani vipi? Kwamba nisitulie au sio? Sasa unasemaje?
Sasa
Wewe sio habari za blaza. Hataji habari za blaza, mimi sijaenda road wala nini sielewi wala nini, wala eti blaza.
Kitambo kwa sijavaa kofia wala nini na meza meza matu.
Blaza, hii bei hii nanili
Wewe usiniletee habari za bei mbaya. Sikiliza basi na chepo vichampali vyako chapu. Mimi sitaki kubishana bishana sana.
fresh.
Legea hiyo jezi basi, naambia habari za fresh. Nipe hiyo jezi.
Sasa blaza, nitaenda kifua wazi la.
Wewe unanipa unipi?
Mimi sawa bwana.
Weka hapo. Sapa! Sapa!
Nimeibiwa.
Umeibiwa au sio? Sasa ndio sasa ushaibiwa na kama umeibiwa mimi ndo nifanyeje? Kama umeibiwa mimi ndo nifanye nini? Mimi ndo nifanyeje sasa?
Nimeibiwa simu yangu na pochi na hela.
Au sio umeibiwa simu yako, umeibiwa na pochi namna gani na hela. Yaani watu tumetulia, au sio tunapoteza mawazo namna gani tunakuja matulisha simu zote hapa nilipo zisharuka tayari. Haya, ulivyoibiwa kiviona vijua.
Ndiyo navijua.
Viko wapi?
Simu, hela na pochi.
Ah, chukua vitu vyako. Ndio hivyo.
Ndiyo.
Simu ndio hiyo. Na nini kingine? Sapa!
Aya. Chii. Akitaka kufanya yake bwana kila mtu atajua. Akitaka majambo yake mbona kila mtu atajua.
Oya, sikujua.
Yo.
Nakwaje mshikaji wangu?
Shwari mzima.
Mzima ujue bwana mimi katika hichi kitaa hichi. Wewe mwanangu sana.
Najua.
Unajua au sio? Hapo mimi nakukubali kichizi yani.
Eh.
Ila nini? Mimi siko poa mwanangu leo.
Shida nini tena?
Mimi na shida ya bange.
Da, sasa leo mshikaji wangu leo hata sina hata mia mbovu yani.
Sikujua bwana. Unajua siku zote bwana ukiishi na mbuzi vile ulivyomlea na kumzoesha ndo anazoea hivyo hivyo. Kila siku unamtoa mbuzi wako asubuhi unampeleka pale anaenda kula majani. Sasa wana mimi sielewi sikujua bwana.
Wewe akili zako muda mwingine zinaruka eh. Yaani kila siku uje kwangu uje uchukue hela ya mibangi yako umeona mimi ndugu yako.
Au sio? Kwa hiyo sasa umeamua kunijibu jeuri.
Eh, maana naona leo nimekwambia sina unaniforce sijui nini, sijui mbuzi, sijui itabidi ale majani wapi.
Au sio? Unavyoishi kwa amani namna gani unajaa, yaani unaona ile kama namna gani uishi kama ndege, yani uishi nde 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 nde, lakini unavyoishi kwa amani kama hivyo unaishi kwa namna gani au sio? Wewe si umesema una.
Eh, ndio sina.
Mimi nazama geto kwako alafu namna gani ile baridi nachukua zaga zozote alafu mimi nasema. Mimi ndo nitaishi hivyo mazingira yale.
We mzee we.
Ah, mimi mzee.
We.
Mimi ndugu yako
Shikamoo brother. Shikamoo.
unaelekea wapi?
Hivi nyumbani.
Au na mimi nilikuwa naelekea hapo hapo kati. Nisikilize basi mdogo wangu. Kitambo sana ni mimi navaa masingrendi haya namna gani afu mimi napenda nivae ma t-shirt kama haya. Niachie t-shirt. Chapo. Nigie na hivyo vidude hivyo vya kukogea kogea hivyo vitanifaa hivyo vivi. Nipe hivyo vichampali namna gani nini nitakuwa naendaga kuogea ogea hivyo. Sema unajua nini?
Eh.
Mimi kitambo kishenzi yani sijavaa jinsi kali kama hiyo. Niachie jinsi ya mdogo wangu. Pasta basi. Una tambo, una mitambo, una mitambo, lete nikupokee. Kaa chini. Kaa chini. Nisikilize basi mdogo wangu.
Na nataka nikwambie kitu mdogo wangu. Nataka nikwambie kitu. Ukitoka hapo uko unapoenda uenda kawaambie nimekutana na nani?
Na kaka.
Nimekutana na Ngadu akili sifuri, sura ya mama rais, sio rahisi. Mimi sio rais wa Masela. Nenda kawaambie nimekutana na mfalme wa Masela. Nimekutana nani?
Na Mfalme Masela.
Nimekutana nani?
Na Mfalme Masela.
Nimekutana nani?
Na Mfalme Masela.
Ah, sepa.
Na Mfalme Masela.
Sepa! Sepa!
Mfalme wa Masela, mwite Ngadu, mfalme wa Masela, mwite Ngadu, mfalme wa Masela, mwite Ngadu, Ngadu, mfalme wa Masela,
Unajua nini wana? Bwana juzi mwanangu mimi si nikajua nimeopoa mwanangu. Mwanangu, mimi nilijua kabisa hapa mimi nishatusua. Kuna mchumba mmoja mwanangu kajichanganya, akapita manga yangu mwanangu nikamfukuzia.
Vipi mtongoza?
Sio kumtongoza, nimtongoze wapi babu? Nimemchojoa.
Ah bwana.
Umeona babu? Yaani nimemuibia, nimemsolola.
Kumbe mwana
Kapita.
Sasa vitu hivi vipi?
Ndio usikilize sasa. Nimepita mwanangu maeneo nikamuona mimi nikamuungia. Kafika kwenye chochoro ya kwanza ya pili, nikafika nikamtaifisha, nikachukua vitu. Nikajua leo naenda kuishi kifalume babu.
Mama
Ndio.
Umeona?
we.
Sasa nafika maeneo fulani mwanangu hapo nishakula nishakimbia mbio za
Chatruti sana.
Pigo ushaupata.
Olimpiki. Si unajua tena zangu ziko vipi mwanangu? Mimi nikikimbia, mimi silaha yangu kubwa ni kukimbia yani.
Sio mchezo, mangu michezo hivi.
Nikisha kuchojoa mwanangu mimi nakimbia.
Nakubali, mimi najua unakimbiza na risasi.
Sasa mwanangu nimefika maeneo fulani huko huko mbona nikajikwaa nikadondoka mbele kucheki hivi mwanangu kuna jamaa mmoja kachafuka chafuka afa huyu jamaa ana vinywele nywele viko sijui vitano sijui vingapi hapa.
Ah, tulia mwanangu. Yule mshikaji yule ana kinywele kimoja hapa.
Ana mitatu. Ana mitatu tatu kajichola.
Mwanangu kajichola chola hivi mwanangu. Yule jamaa ajabu sana.
Wewe unamjua huyo?
Yaani sio kumjua tu, kushanifanya vitu vingi mwanangu. Kuna siku mimi nikutana naye kweli nikamsalimia. Kosa mwanangu kanilamba. Nini? Nguo zote.
Alafu
Unamjua?
Namjua ndio.
ngoja
Sasa tutaje jina.
Huyu si Ngadu huyu jamaa anasema
Tulia bwana.
Ngadu
Ujue, yaani we Ngadu huyu mimi namjua. Kama stori zenyewe ndo hizi. Ah basi, kavurugwa huyo jamaa kachafukwa. Ah kama stori ndo hizi, ah basi ameisha yani.
Wewe mkewe nini mwanangu? Oa. Huyu vipi mwanangu?
huyu jamaa kutajiwa jina ndo anakimbia.
Sasa si bwana yake si vipi?
Huyu bwege kweli huyu rafiki yangu.
Sasa
Kwani we huyu jamaa alikuwa wapi huyu? Yaani kaja mtu juzi juzi tu mgeni mgeni ndo anakuja kututawala hapa.
yule mwanangu sio mgeni. Yule jamaa yule mwanangu alifungwa, kwao karudi. Sasa hivi naomba anayoyafanya mwanangu sio ya kitoto kabisa. Hata kusalimiwa yule jamaa unapomuona. Kikuona mwanangu toa shati unatoa huyo
Kwa hiyo alifungwa ndo karudi.
yani mpiwe. Karudi.
Kwa msamaha, itakuwa alirudi kwa msamaha huyo.
Sio mchezo mwanangu. Au si?
Sasa sikia mwanangu. Kama vipi leo kuna game la saa 1 usiku. Wewe kwako kuna nini? Kuna kingamuzi, twende tukaangalie basi mpira.
Poa tusepe.
Baridi basi. Nikifika pale utawala maji ya baridi kama yote, au sio?
mfalme wa Masela, unamjua Ngadu, mfalme wa Masela, unamjua Ngadu, mfalme wa Masela,
Yaani shoga yangu mtaa sasa hivi umechafukwa.
Kwa nini?
Yaani kuna ile muuni anaitwa Ngadu yo. Yaani akiukuta umezagazagaa. Hauna bahati. Yaani mwizi wa viatu, anabaka watu ovyo. Yaani hakuna amani. Yaani saa 12 tu ndani.
Sio kweli bwana, mnamsingizia. Nakwambia mimi siku moja nilikuwa nimeongozana na mkaka mmoja mstaarabu, shoga yangu. Kanipukutisha kila kitu, kanichukulia simu, hela, kila kitu na pete yangu yote kachukua. Mungu si Asumani, nimekimbia. Nikamkuta huyo Ngadu. Kanipa vitu vyangu, mbona mstaarabu tu kaka. Yule kaka sasa kapukutishwa kila kitu hadi boxer. Nakwambia
Labda huyo Ngadu sijui umemkuta hiyo siku, sijui umemkuta kala ubavu gani. Yaani Ngadu umemkuta naye kwa chene salama. Yaani labda sijui alikupenda sijui huyo.
sio kweli.
Yaani bora tu zangu niondoke zangu maana sijakanikuta hapa nikabaki kwa mchana hadharani.
mwite Ngadu, mfalme wa Masela, mwite Ngadu, mfalme wa Masela, mwite Ngadu, Ngadu, mfalme wa Masela. Oh, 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 oh.
Karibuni sana wananchi wangu. Mimi ndo mwenyekiti wenu Dongwala. Najua leo mna mengi ya kusema na kuzungumza. Karibu mdogo wangu.
Mwenyekiti, kwanza mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi na imani hapa mtaani hapo unanifahamu sana. Mimi ni kijana mstaarabu sana.
Nakupata.
Lakini juzi bwana amenikuta matatizo njiani.
Ndio.
Nikutana na bwana Ngadu.
Ngadu yeye huyu.
Huyu huyu Ngadu huyu. Yaani nimefanya kosa kumsalimia tu mwenyekiti. Bwana blaza, mambo vipi? Kanitolea macho hivi unaambiwa. Unaona? Baada ya muda mchache akanichukulia shati langu. Kanivua suruali, pochi.
Mpaka sura yake kuvua.
Yaani ni kila kitu mpaka simu zangu kaondoka nazo. So mshikaji kama vile na kimnara kati hapa.
Sungu. Najua si kama ana kishole na maana kibwenzi kama cha shole. Huyu bwana namjua vizuri sana.
Yaani ule mara sijui nini, sasa sijui Airtel, sijui nini.
Pole kijana bwana.
Hilo wakufa kabisa yani.
Pole sana kijana. Asalala. Hapa dadangu.
Yaani mimi mwenyekiti ndio huyo Ngadu namuona hana akili kabisa. Viatu vya 3500 mimi kaniibia. Na alafu isitoshe. Yaani Ngadu kaingia ndani kwangu ameniibia vitu vyangu vya thamani alichoniachia mama yangu, ameniibia dhahabu. Yaani Ngadu, yaani mimi nataka afe. Yaani kwa hicho alichonifanyia, yaani nataka afe kabisa, afe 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 kabisa. Asionekane kabisa.
Mwenyekiti wewe acha. Yaani bora hata vya bwana vinanunulika tu kwa wepesi.
Ndio.
Lakini kama unakumbuka juzi mwenyekiti, wewe mwenyewe shahidi, tumekuja hapa nyumbani kwako mwenyekiti, tumekuja kuandikisha masuala mkataba, masuala ya pikipiki.
Najua wote. Najua.
Mwenyekiti wewe amini mimi pikipiki Ngadu kaniibia.
Ngadu yeye.
Ngadu huyu unayemjua wewe, Ngadu mimi kaniibia pikipiki.
Huyu Ngadu huyu.
Yaani inawezekana mwenyekiti Ngadu auawe tu. Mwenyekiti, hivi angalia, leo mimi naingizwa kwenye deni na familia yangu yote naingizwa mimi kwenye deni. Yaani bora afe tu.
Pole sana, pole sana kijana.
Na uzaka yote naongea hapa na mamake naye anashuhudia, yote mamake anashuhudia.
Ah, kaka sawa.
Mwenyekiti, mimi Ngadu kaja nyumbani kwangu nilizania mtu, kumbe nyoka rafiki yangu. Kaja pale kaniomba maji. Nampeni maji jamani. Mimi nimeenda ndani nimemchukulia maji. Ile namkabidhi tu maji, kanifuta kanipushi nje. Kaenda kulala na mke wangu mimi Ngadu, mke wangu kalala naye.
Unaona mambo mwenyekiti haya?
Eti mwenyekiti, hivi kweli si bora afe tu, mtu ana faida gani huyo? Bora afe bwana.
Kweli bora afe tu.
Dadangu na wewe.
Yaani bora aliwakuta nyinyi nisema afadhali kuibiwa ni kitu ambacho yani hakitouma. Lakini kitendo alichokuja kunifanyia mimi Ngadu, kitendo alichonifanyia mimi ni cha unyama. Juzi tu hapa kaja nyumbani, kaja kunibaka mimi nyumbani kwetu. Yaani amekuja kwetu, amekuja kunifanyia kitendo kama hiki kweli mwenyekiti?
Ni lazima tumuue Ngadu.
Ndio.
Na mimi ndo nitakuwa mstari wa mbele Ngadu, kama mafuta petroli nitatoa pesa yangu, kama ni mapanga tutaenda tanunua, kila mmoja atakuwa na panga lake. Lazima tumuue Ngadu, hatuwezi kumnyamazia kabisa kamwe. Na huyo huyo Ngadu juzi tu asubuhi mimi kanikaba, mimi mwenyewe amenikaba Ngadu.
Sasa kama serikali yenyewe imekabwa.
Kanikaba kanichukulia simu, kanikaba kachukua simu waleti nani waleti yangu, kanikaba kachukua sendo zangu. Yaani Ngadu inatakiwa tumuue kabisa, tumpoteze katika ulimwengu.
Bora afe.
Na tusimone kabisa.
Malalamiko yenu nimeyasikia mwenyekiti, na wananchi wenzangu nimeyasikia. Lakini hii sio kweli. Kila mtu anasema huyu kamkaba Ngadu, huyu kambaka, huyu kamchukulia mke wake, huyu kamchukulia kanda mbili. Na ni sio kweli, mwanangu hawezi kufanya mambo kama hayo Ngadu, namkatalia.
Haiwezekani kama hivi, amembaka yule, yule sikachukua demu, huyu sikafanyaje, huyu kafanyaje? Yaani kweli mwanao anafanya vitu kama hivi?
Hajafanya.
Kwa hiyo mama, ina maana wao wote mtoto mwanao ananiwa ataniu, sio?
Sasa na kikao hicho mwenyewe kakisikia na huyo Ngadu sasa hivi atakuja pa mwanangu, ngojeni anakuja. Anakuja.
Mnajua yani Ngadu ana shida. Ngadu ni mtu safi. Ngadu mimi nalinda naye sungusungu usiku wa manane. Tena chocho kwa chocho. Ngadu nimefanya naye ulinzi. Sasa mnaenda wapi? Umeona? Kwa hiyo ndio ina maana mmeondoka kwa wananchi wangu. Ngadu hana shida, wewe mtu safi, yani una shida, yani kama wewe mtu safi nalinda na wewe na usiku, yani kuna shida?
Oya wewe mwenyekiti.
Wewe mwenyekiti.
Rudi hapa.
Yani wewe mtu safi una shida. Yani watu na yani wanaleta maneno machafu. Mwanani Ngadu mimi na wewe tunalinda sungusungu.
Mwanangu huyo kaongea mambo mengi hapa. Umeongea wewe umebaka, Umeua, umechukua viatu vya watu, umewaingilia ndani, yaani mambo kibao mwanangu wameongea.
Ngadu, simsikize mama yako.
Huyo mwenyekiti ndo kaongea, mnafiki huyo.
Wewe usimsikize mama yako, nisikize mimi. Mimi na wewe tunafahamiana vizuri zaidi, hamna shida.
Mwenyekiti, nigee kofia. Nipe kofia basi.
Utatizo una.
Alafu mimi sitaki kuongea mara mbili mbili.
Yaani shida wewe, yani kwamba shida wewe una, yani
Kumbe nipe kofia na shida nayo mwenyekiti, filimbi za nini? Ah.
sasa hii kofia wewe itakupeleka wapi Ngadu?
Hapo
Aya. Chii. Akitaka kufanya yake bwana kila mtu atajua. Akitaka majambo yake mbona kila mtu atajua. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Likitoka mwanangu limetoka bila utata, iwe kisu kirungu mapanga linakukuta. Likitoka mwanangu limetoka.
Afisa, jamaa ndo huyu hapa. Umesikia afisa? Jamaa ndo huyu hapa. Ani huyu ndo anajiita Ngadu, yeye ndo mfalme wa sela, yeye ndo sura ya mama sijui mtaani kote hapa ndo huyu. Umeelewa? Ndo anasumbua sana huyu jamaa. Alafu nilisha kupromise. Unakumbuka Ngadu? Nilisha kupromise kwamba lazima nikung'oe. Mama Ngadu, sasa leo mwanao ndo namng'oa.
Mwenyekiti nakwambia tafadhali, wewe mwenyekiti mnafiki sana wewe mbea. Kila siku unamfatafata mwanangu Ngadu, Ngadu kafanya hivi, Ngadu kafanyaje? Leo nakwambia mwanangu kila siku mwanangu kafanya hivi, mwanangu kafanya hivi, kafanyaje?
Sasa nakwambiaje, hii ndio serikali. Serikali hailali, serikali haisimami, serikali mdote na lali.
Mwanangu hatoki, nimekwambia mwanangu Ngadu hatoki. Mwenye kanunulia mchele hapa nimpike chakula kizuri yale. Leo nataka mchukulie mwanangu. Sitaki.
Ah, unakumbuka nilichokwambia? Sasa leo Ngadu anang'oka.
Angoki mwanangu.
Afisa, fanyeni kazi yenu.
Ah, wewe ndo unajiita Ngadu akili sifuri sura ya mama, si ndio? Sasa tumekuja kwa ajili yako. Lazima tuondoke na wewe leo.
nisikilize basi afisa, au sio bwana? Maafisa mnavyokuja hapa namna gani mnakuja kwa Ngadu akili sifuri sura mama, au sio bwana? Au sio? Yaani sio mnakuja kwa rais wa Masela, yaani maana yake nyinyi mnakuja kwa mfalme wa Masela, au sio? Yaani mimi Ngadu alafu mimi ndo mfalme wa Masela. Yaani mnachotakiwa mkija kwa mfalme wa Masela, au sio? Sentem namna gani mnapoa basi, alafu mimi nipo na bi mkubwa kama hivi, au sio? Yaani sio poa.
Afisa, fanyeni kazi yenu bwana.
Unataka tupoe uongo? Unataka tupoe uongo?
Kwenye asa afisa, sasa unataka kufanya nini?
Afisa, kamata huo.
Unataka tupoe? Unataka tupoe?
Huo kamata huo.
Tulia! Tulia hapa, tulia. Unabisha afisa. Soma juu, soma juu. Soma juu. Soma juu. Nisikize, ondoka hapa. Hapa naenda nikasema nisikize, ondoka.
Aya. Akitaka kufanya yake bwana kila mtu atajua. Akitaka majambo yake bwana kila mtu atajua. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Akili sifuri Ngadu sura ya mama, tena chekeshi wala ogopi lawama. Likitoka mwanangu limetoka bila utata, iwe kisu kirungu mapanga linakukuta.
Tulia, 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 tulia. Kubisha maisha, kubisha.
Likitoka mwanangu limetoka linakukata, liwe shoka kilungu mapanga linakukuta. Kama lawama lawama ameshazoea, kama maneno kusemwa ameshazoea, kama lawama lawama ameshazoea, kama kusemwa maneno ameshazoea. Unamjua